Tukio kubwa ambalo wamelizungumza nadhani la tarehe 5 na tarehe 6 mwezi Machi mwaka huu 2024. Tukio hili linalenga kuwaweka pamoja wadau wakubwa ambao wanaweza wakawa ni wadau watarajiwa katika uwekezaji katika maeneo yanayohusiana na hii corridor nzima ya reli na bandari. PPP, Public Private Partnership. Kuna schemes nyingi, kuna uzoefu mwingi, kwa hiyo tutapata wataalamu ambao wanafahamu masuala ya PPP katika reli, katika viwanja vya ndege kutoka sehemu mbalimbali duniani. Tutawatafuta ambao wenye uzoefu waje watueleze maana yake nini, na kwa hali tulionayo katika nchi yetu kama Tanzania ni kwa namna gani tunaweza tukafanya PPP ambayo itakuwa na faida kwanza, namba moja kwa Watanzania, namba mbili kwa sekta yenyewe ya uchukuzi. Kwa hiyo tumekaa na wenzetu wa TRC. Tumegundua TRC na utajiri mkubwa sana wa ardhi kando kando ya reli. Ile ardhi ni kichocheo kikubwa cha wawekezaji kwa sababu tayari imeunganishwa na miundombinu ya reli na baadaye mtu kuingia bandarini. Tukianza kwa mfano katika eneo la Kwala, TRC wana ardhi kubwa karibu hekta 1000 ambazo zinaweza kutengeneza kongani ya kiuchumi. Lakini vile vile kuna maeneo ambayo yapo katika maeneo yenye rutuba kubwa ambapo inaweza ikachochea shughuli mbalimbali za uwekezaji. Hilo kongamano litakuwa na faida kubwa katika kuzalisha mizigo na abiria ambao watatumika katika kurudisha fedha nyingi ambazo tumeingiza katika reli. Kwa hiyo tunaona kabisa ni fursa kubwa, tunawakaribisha wote. Tunashukuru sekta mbalimbali ambazo zimeona hiyo fursa na kusaidiana na TRC katika kuandaa hilo kongamano. Kwa mfano kuna TPA. TPA wana bandari kavu zinapita katika maeneo haya, wakiangalia Isaka, wakiangalia katikati huku Tabora, kuna mpunga mwingi unalimwa. Lakini sasa hizi kuna watu wanazungumzia, kumbe ukiwa na reli unaweza ukabeba zile pumba Tabora ukaenda kutengeneza chakula cha mifugo Kibaha. Tuna imani kabisa kwamba hilo kongamano na kwa idadi ya wawekezaji ambao nimewaona na wanatoka nchi mbalimbali ambao wako tayari kusikiliza na kutoa ofa zao, tutapata kitu ambacho kitatusaidia kuanza reli hii tukiwa na mizigo ya kutosha na abiria wa kutosha.
Kuna kilichosimama, kazi inaendelea. Rais wetu Samia anafanya kwa vitendo,